Ingekuwa kufikiri ni rahisi hivyo, tusingetumia hisia kujaji. Imeandaliwa na Dennis Mpagaze. Msomaji ni mimi Ananias Edgar. Bwana mmoja alikwenda kutembea ukweni kwake. Alipokelewa kwa upendo. Baada ya chakula cha usiku, alipewa chumba cha kulala. Ilipofika usiku sana, usiku wa manane, alitoka kwenda kujisaidia. Taa zimezimwa na hakujua ni wapi pa kuwashia, na kwa bahati mbaya sana akapamia vyombo vya chakula sebuleni. Kipindi anajaribu kupapasa viweke sawa, mara taa mwa ikawashwa, na mama mkwe akaona ameshika vyombo na kumwambia, baba, kama hukushiba ungesema. Hapa mama mkwe hakujipa nafasi ya kufikiri kabla kuzungumza. Badala yake alitumia hisia kusema. Shida ya hisia inakupa majibu ya haraka ambayo yanaweza kukuletea shida mbeleni. Unadhani yule bwana aliendelea kukaa ukweni? Thubutu. Ndiyo yale yale, unaenda kutembea sehemu, unasikia wanasema, sisi humu ndani hatujawahi kuibiwa kitu kabisa humu. Wengi tuko hivyo. Hisia ni matokeo ya kutojipa muda katika kuutafuta ukweli na kujikuta katika mtego wa haraka haraka haina baraka. Wengi wameumia kwa sababu ya hisia. Siku moja ndoa inafungwa kanisani. Mchungaji akauliza, yeyote mwenye pingamizi la ndoa hii kufungwa aje mbele. Kibabu kimoja kikasimama na kwenda mbele. Bi harusi kuona vile, oh, pu, akaanguka na kazimia. Mchungaji akakiuliza kibabu, tuambie babu, pingamizi lako ni lipi? Kibabu kikajibu,
Nimeamua kuja mbele, kule nyuma sisikii vizuri.
hisia ilimuua bi harusi. Tuwe na subira katika kuungoja ukweli wakati tukiutafuta. Ukweli una tabia ya kuchelewa, lakini lazima ufike. Ukiwa na subira kitambo kidogo ya kupanic, utaepuka siku 100 za majonzi. Subira ni ufunguzi wa matatizo mengi, ni methali ya Sudani. Mtu mmoja alikuwa anaendesha gari kuelekea mjini. Akapishana na mtu mwingine akiendesha gari kutoka mjini. Anaenda mjini, akashusha kioo na kupaza sauti akisema, punda! Yule anayetoka mjini akajibu, punda mwenyewe. Mita chache mbele akavamia kundi la punda na gari lake likapinduka. Ndipo akaelewa kwamba dereva mwenzake alikuwa akimtahadharisha na sio kumtukana kama yeye alivyodhani. Kuna wakati unamtukana mtu aliyekuwa na nia ya kukusaidia wewe. Subira yaweza kuivisha mawe, inasema methali ya Kiafrika. Subira huvuta kilicho mbali. Hisia ni uwezo wa kujiuliza maswali mengi sana kichwani na kuyatolea majibu kwa haraka ambayo unaamini kuwa ni ya kweli, ili ya kusaidia kufanya maamuzi haraka sana. Babu mmoja alipoibiwa pesa kwenye daladala, aliuliza abiria kwa ukali, jamani, alichukua pesa yangu arudishe, la sivyo nitafanya kama nilivyofanya juzi. Mwizi alivyosikia hivyo akamrudishia pesa yake mzee faster. Lakini walipomuuliza babu, kwani ulifanyaje? Babu akajibu, nilitembea mpaka nyumbani kwa mguu. Kwa jinsi abiria walivyouliza swali hilo hawakutegemea hayo majibu, pengine walikuwa na majibu yao. Tuko hivyo. Afisa masoko kutoka kampuni ya kutengeneza viatu alipofika kisiwani Ukerewe, alikuta watu wako peku peku. Akapiga simu haraka kwamba kampuni yao ipeleke mzigo wa viatu Ukerewe, maana kuna soko kubwa kule. Kabla kutuma mzigo, meneja wa kiwanda akamtuma kijana mwingine aende kuhakikisha kama ni kweli kuna uhitaji wa viatu. Kijana alipofika pale kisiwani, aliuliza watu sababu ya kutembea pekupeku. Wale watu wakamwambia ni utamaduni wao kutembea pekupeku. Unaweza kuona huyo bwana alivyotaka kuitia hasara kampuni yao. Ndio yale yale, kila mtu anataka kulima matikiti kwa sababu tu msimu uliopita waliolima walipata faida. Huwezi kupata maendeleo kwa kufanya kilimo nyemelezi hata siku moja. Hisia ni kitu kibaya sana, kinaweza kuvuruga mahusiano yako mazuri na Mungu wako. Jamaa alipoingia msikitini na panga na kuuliza, nani Muislamu hapa? Watu wakabaki kimya kabisa. Akauliza tena, nani Muislamu hapa? Halafu akamchukua mtu mmoja na kwenda naye nje na kumwomba mchinje mbuzi. Halafu akarudi msikitini na panga yenye damu na kuuliza tena, nani Muislamu hapa? Waumini wakamnyoshea imamu kidole kwamba ndiyo Muislamu. Imamu akasema, jamani, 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 mimi kuswalisha siku mbili tu hii ndio mniite Muislamu? Mimi hapa najifunza tu. Halafu jamaa akasema, nataka jamani unisaidie kumchuna mbuzi wangu. Kuna wakati matani ya MC kwenye harusi yalikaribia kuharibu sherehe kwa sababu ya hisia.
Wakati wa sherehe MC akasema, sasa nawapa sifa kubwa ya bibi harusi wetu huyu. Tangu namfahamu dada huyu huwa havai nguo za ndani kabisa. Watu wote ukumbini wakaduaa. Bwana harusi naye macho akamtoka. Bi harusi akaanza kutetemeka mwili mzima. Narudia tena kwa msisitizo na sijakosea, bi harusi huyu havai kabisa nguo za ndani. Yeye anavaa za nje ya nchi kutoka Itali, Englandi na USA, si Tanzania. Hebu mshangilieni kidogo. Kila mtu kumbe. Jamaa asingefafanua ingekuwaje unadhani? Tunaishi kwa hisia, lakini hebu tuwe tunajipa muda kabla ya kufanya maamuzi yoyote. People don't like to think. If one thinks, one must reach conclusions. Conclusions are not always pleasant, alisema Helen Keller. Mwendeshaji semina akauliza kama wamekuwa na desturi ya kuwatumia waume zao ujumbe wanakupenda au I love you. Wengine wakasema hawana. Wengine wakasema ni muda mrefu wamefanya hivyo. Basi akawaambia watume sasa hivi ujumbe huo. Baada ya muda wakasikia milio ya ujumbe kwenye simu zao. Mwendesha semina akasema wabadilishane simu na kila mmoja asome ujumbe mwenzake. Mwanaume mmoja aliandika, utaniambia ujumbe huu ulikuwa unamtumia nani? Mwanaume mwingine aliandika, usijikombe kombe, utaniambia una nani huko. Na mwingine aliandika, nani mwenzangu? Hawa wanaume waliongozwa na hisia ya ngono na wakajaji wake zao vibaya. Peter Newsness ambaye alikuwa hajawahi kutoa mchango wowote katika tukio lolote pale kazini kwao. Siku moja mkusanya michango alimfuata atoe mchango wake kwa sababu rekodi zake zinaonyesha hajawahi kutoa mchango wowote licha ya kuwa na kipato kikubwa. Bwana Newsness alimjibu, je, unajua kuwa mama yangu ni mgonjwa na bili zake ni nusu mapato yangu? Je, unajua kuwa kaka yangu ni kipofu na hana kazi? Je, unajua kuwa mume wa dada alikufa katika ajali akimwacha bila pesa na wakati ana watoto watatu? Mkusanya michango akajibu, sikujua, samahani sana brother. Ningejua hayo yote nisingekuja kukuomba mchango. Peter Newsness akaendelea, sasa niambie, kama hawa wote siwapi hata shilingi, nitakupaje wewe pesa zangu? Mtoa michango aliomba msamaha pasipohitaji msamaha, kwa sababu majibu ya hisia yalimletea huruma. Tuachane na kufanya maamuzi kwa hisia, tujipe muda kuupata ukweli. Imeandikwa na Dennis Mpagaze. Msimulizi ni mimi Ananias Edgar, Global TV.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.